Bainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Namu mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV, yule mja mwema wa Allah mtukufu alisimama kwa ajili ya kumsikiliza yule wana ambaye aliyemsimamisha, lakini yule dhalimu maneno aliyosema alimwambia, la aktulanna, wallahi hakika leo mimi nitakuua. Yule mja mwema akamwambia, khudh mali wa khudh farasi wa khudh ma ma'iya min almataa wada'ni. Akamwambia, kama una shida ya mali zangu chukua, una shida na farasi wangu chukua, kama una shida na bidhaa zangu chukua, na uniache mimi. Walakin lima taktuluni wa ana lam adhlumk, lakini kwa nini wataka kuniua hali ya kuwa sijakudhulumu, sijakufanyia, sijafanya kosa lolote? Kwa nini wataka kuniua bila ya haki? Yule dhalimu, yule jambazi akasema, mimi nitachukua ninavyovitaka, lakini mimi nitakuua. Mimi nitachukua ninachokitaka, lakini tambua kwamba pamoja na kuchukua ninachokitaka, leo hii mimi nitahakikisha naiondoa nafsi yako. Ndugu yangu, kipi kilichofuata? Endelea kufuatilia katika kisa hiki ambacho mwisho wake utakuja kupata ibra nzuri kabisa na mazingatio kupitia online Faidika na Mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafanya.